Na Tanzania zimekuwa zikifurahia urafiki wa dhati, na tukio hili la leo imekuwa msingi kubwa na fursa za biashara katika nchi zetu. Hizi nchi zimefikia kiwango cha trust iliyoonyesha ya kwamba kama nchi za Afrika zinajiunga mkono zinaweza kufika mbali. Sisi Burundi tulikuwa hatuna haja au issue yoyote ya kutrust TRC, na ndio maana tukasema hivi, itakapofika mambo ya manunuzi TRC ndio itatuwakilisha. Langu lilikuwa ni kutoa shukurani na kuhakikishia ya kwamba Burundi iko tayari pia kuhakikisha ya kwamba mkandarasi anaanza kazi kwa wakati na anatimiza kazi yake kwa wakati bila kuchelewa.
Mnamo tarehe 28 Januari 2022, Tanzania na Burundi zilisaini makubaliano ya ushirikiano wa ujenzi wa reli ya kati ya Uvinza kwa upande wa Tanzania na Msongati kwa upande wa Burundi. TRC ilipewa jukumu la kufanya ununuzi wa mkandarasi na kusimamia ujenzi wa mradi husika kwa niaba ya nchi zote mbili. Waheshimiwa mawaziri, leo tumekutana kwa mara nyingine kushuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa ujenzi wa kipande cha 7 na 8, kwa maana kipande cha 7 kinatoka Uvinza mpaka Malagarasi, alafu kutoka Malagarasi kwenda Msongati. Kwa hiyo tuna kipande cha 7 ambacho kiko Tanzania na kipande cha 8 kiko upande wa Burundi, ambao ni mwendelezo wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa awamu ya pili baada ya kusaini kwa kipande cha 6 kutoka Tabora Kigoma mwezi Disemba 2022, na hivyo kufanya kwa utekelezaji wa vipande vitatu kati ya vipande vinne vya ujenzi wa reli ya awamu ya pili.